Kwamba ule chuya na mchele tumekaa pembeni, tumeona leo.
Kwa nini yani umefurahi? Kwa hiyo umefurahi matukio leo?
Sijafurahia ila kiukweli yani leo sisi tumezalilika leo. Sisi viongozi wa Simba wameamua kutudhalilisha. Tumekubali watudhalilishe, lakini tunaambia hivi, mpira sio hamasa. Mpira pesa. Toa pesa, weka wachezaji wacheze mpira. Wewe leo unatoa Sadoka toka Sadoka toka Sadoka toka Sadogo. Mimi sasa mchezaji mmoja hata Simba moja simlaumu. Kwa sababu uwezo wao umeishia pale. Tumesajili wachezaji wa kufunga Namungo, sijui Coast, sijui Pamba, ndio tunajua wachezaji hao. Lakini wachezaji wa kufunga sijui Mamelodi, sijui nani ni uongo. Leo hii Simba tunasema tunataka nusu finali. Nusu finali lazima ukutane na Al Ahly, ukutane na Mamelodi, ukutane na sijui nani, si ndio hivyo? Leo watimu wa kufunga Mamelodi na timu. Ina maana jibu hamna. Simba, viongozi wa Simba wasituongopee. Wao wanasema kubaki na hela mfukoni, wanapata pesa nyingi sana Simba. Hii Simba leo hii sinasema Mo kama Mo hatangazi hata energy yake itangaze kwenye media yoyote, lakini ndio bidhaa ambayo sokoni inauzwa sana sana, inauzwa sana, inauzwa sana, inauzwa sokoni. Kwa sababu ya nani? Ya Simba. Basi atendee haki mashabiki wa Simba, atendee haki mashabiki wa Simba, atendee haki mashabiki wa Simba. Sio nataka furaha bro. Mshabiki wa mpira mwambie aje uwanjani. Mshabiki wa mpira kuja uwanjani kutokana na nini? Na timu ikifanya vizuri, mshabiki wa Simba anakuja uwanjani mwenyewe mshabiki. Usiongope, yani mpira na unafiki ni vitu viwili tofauti. Sisi wale kina Mangungu wamekaa madarakani, baada hata wa discuss uongozi ambao unachukua hela, wamekaa yani kama vile sio wanafanya nini madarakani. Sisi viongozi wa Simba wametukosea sana. Yaani wasema wanatukosea. Yaani leo sisi hapa yule engineer Hersi kwenye mpira ni mgeni kinoma. Lakini leo ndio kila siku anasia kwenye usajili atuini yeye engineer. Mzaji akitaka Simba nini anamchukua yeye. Huyu Abdu Sopu alikuwa ilibidi aje wapi Simba? Milioni 100 Simba anakuambia wana milioni 60. Yaani wamekuwa ujanja ujanja tu wa bure tu ambao wanataka hela, sio hela wanazipeleka wapi hela. Leo hii Simba inaingia Super League Afrika. So yani so kwa sababu ya kwa wao sisi mashabiki ambao kesho tunakuja uwanjani. Kafu kiasi kwa walipo Simba kwa sababu gani? Mashabiki wale vibe, mashabiki wanalipenda Kafu. Mshabiki wa mpira mwambie aje uwanjani, mshabiki wa mpira anakuja kwenye mpira aje kuenjoy. So aje sababu umesema wewe aje atakuja uwanjani ni uongo, tudanganyana tu. Hata kusema bure kama timu yako mbaya mshabiki wa mpira haji uwanjani. Tunaambia viongozi wa Simba waache ujanja ujanja, kwa wachezaji, hawataki wachezaji wa kuja kupiga kura kwenye timu, nataka wachezaji wa kuja kutumikia timu. Leo hii umemtaka Adebayo. Adebayo anataka mwenye Simba Adebayo. Wewe unakuja na unatuambia oh nani amefika hela nyingi Berkane ukamchukua Adebayo. Sasa sio wachezaji kwa ndio timu za kucheza nazo hizo. Kaeka hela na weka hela. Wewe kiasi unatongopea ongopea unacheza SAWADOGO katokea wapi sio kina nani kina Kapama. Yaani wale wewe kwambia kitu kimoja. Umemwacha Kagere, umemwacha Mugalu, unakuja kusajili nani? Kiombo. Si unatongopea. Wewe una timu mpaka leo unategemea Boko. Yaani mpaka leo timu unategemea Boko. Boko kwenye mpira kamaliza Boko. Anachokitoa Boko kwenye mpira ni extra tu, kwenye mpira Boko amemaliza. Ana lawama, ana deni. Mimi mshabiki wa Simba wote simlaumu hata mmoja, mshabiki wa Simba hata mmoja simlaumu. Mnani wachezaji wa Simba hata mmoja simlaumu wachezaji wa Simba. Uwezo wao umeishia pale. Tutawalaumu, tutawapiga, tutawaua. Ndio uwezo wao umeishia pale bro.
Kweli kabisa.
Yaani uwezo wa Simba, wachezaji wa Simba uwezo wao umeishia pale.
Kwa upande wa Robertinho, kocha wa Simba, una povu lolote kwake?
Babu Robertinho hajakuwepo mechi ya Simba na Singida. Singida kule. Unakumbuka? Alikuwa amekosekana nani? Kanuti, ana kadi si Mzamiru. Simba iliza mpira mbovu sana Simba. Simba na mchezaji mtegemea mchezaji mmoja. Mechi ya Simba na Azam hapa Taifa. Alikuwa haipo Kanuti, haipo Mzamiru Yassin. Nani Robertinho hajakopa Robertinho. Timu ilikufa kabisa. Simba namba 6 hawana. Siku akaa yupo Mzamiru Yassin, siku akaa yupo Kanuti na timu hamna, imekufa. Bro, sina wachezaji wa kuungaunga. Wewe leo hii SAWADOGO, si bado ungetuchukulia nani Mudathir haya yule pale kwa iko free ana nani? Tunajua basi wachezaji wa Bukujero lakini wazuri ambao wanajua kupambana. Sababu SAWADOGO kwenda mbele haendi, kachoka hoi, kukimbia hawezi, kachoka. Yule mzee babu kashachoka babu.
Pole sana bro.
Asante.
Ameingia Mkude, tumeona kipindi cha pili angalau mpira umebadilika kidogo kwa upande wa Simba.
Sipende kulaumu ndugu ya mpangilio. Sisi kama wakulia nao ni viongozi wetu sisi. Sio wanaolia na kocha kila siku.
Spidi imepungua sana kwa upande wa Simba na tumeona hamasa imekuwa kubwa uwanja wa nyumbani.
Kocha yeye afanyeje? Yeye kaja kufanya kazi, kapewa kazi afanye kazi. Kama wachezaji wabovu yeye afanyeje?
Tutarajie nini kwa viwanja vya ugenini ambapo hamasa tunatarajia itakuwa labda ni ndogo, lakini spidi ya uchezaji ndani ya klabu ya Simba imepungua kwa kiasi kikubwa sana?
Unamwambia kocha kasajili, hana hela kusajili. Tuambizane. Kocha ana hela kusajili.
Yaani sisi sasa hivi utembea kwenye magrupu yote ya mipira utasikia.
Wale wenzetu wametuzidi bwana. Quality imeamua game.
Tunaombea Vipers afungwe, tunaombea Oroya afungwe, tutabakia kusema maneno hayo hayo tu kiukweli. Yaani kiuhalisia Simba kama vile tulipofika hapa natosha. Simba ukiangalia ilikopita Simba imepita kwenye timu nyepesi sana Simba. Kafunga si nani wale Bullet, si Di Agosto, timu ambazo ni nini ndogo sana. Sasa hivi tunakutana sana wanaume wenzetu, tunakutana sana wanaume wenzetu.
Ndio tunaona leo umeona yani nafasi unapata nafasi moja mbili tu basi. Watu wako makini, wanafanya kila kitu. Wanataka pesa, wanataka mashindano waonekane, wako serious na mashindano. So sisi tunawachezaji wa miaka 60 mpaka tupo nao babu, vipi?
Kwa namna ambavyo Simba inapanga mipango yake na uchezaji wake, mechi ya pili mfululizo wanapoteza na hawajapata goli lolote.
Bana,
Kuna matumaini yoyote kwenye kundi lao?
Ndio maana nimekwambiaje sisi tunachobakia sasa hivi kusema afungwe Vipers, adraw sio Roya, afungwe Raja, tutabaki kusema maneno hayo tu. Ila kwamba matumaini hatuna. Yaani matumaini hatuna, tutabakia kuombaomba kama hivyo tu, kwamba afungwe fulani asuluhu fulani basi.
Poa, asante.
nitaka nikwambie kwanza mambo vipi, lakini naona hakuna upoa wowote. Umeonaje mchezo wa leo?
Ni mbovu.
Mbovu. Kwa nini mbovu?
Yaani kutoka tu, yani timu nzima leo ilikuwa mbovu.
Lakini Simba imemiliki sana mpira leo. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Mpira ni magoli, sio kumiliki. Mpira ni magoli.
Alaumiwe nani leo?
Hakuna kulaumiwa kwa sababu timu nzima ni yani haina ubora.
Mashabiki wa Simba walikuwa wanasema SAWADOGO anazingua. Wako upande wako umeonaje?
Hiyo sio kweli. Sio kweli. Yaani wote hakuna cha SAWADOGO, hakuna cha nani. Chama ndo kazingua kuliko SAWADOGO.
Chama kazingua?
Kuliko SAWADOGO kwa sababu kila akipata mpira anachambisha.
Lakini ukizungumzia mchezaji ambaye amefanya vizuri pia Chama leo amecheza.
Yaani hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Timu ya leo ya Simba sio Simba tunaijua. Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini leo tunapigwa goli 3 nyumbani. Sasa sijui labda tutegemee labda tupindue meza kibabe huko tunapoenda.
Unaonaje nafasi ya Simba katika grupu hili?
Kwa hili yani tumeshafeli.
Bado una michezo mingine bado.
Yaani hata ikiwa mitano kwa design hii kwa Mkapa kama tumefeli na tumeshafeli.
Wanasemaga timu ikifanya vibaya lawama kubwa sana anapelekewa mwalimu. Mwalimu leo amekosea wapi?
Hajakosea.
Hajakosea goli tatu.
Wanataka aingie uwanjani. Hayo wa 12.
Goli tatu. Kwa nini huwa mwalimu huwa anafukuzwaga?
Wanafukuzwaga. Kwa sisi wabongo ndivyo tulivyo. Ukifungwa mechi moja, mwemko tayari, huyu sio kocha. Sio wewe unaongea. Yaani leo kocha atalaumiwa kweli, lakini atalaumiwa atacheza mchezaji gani?
Aliingia Mkude, unaonaje kiwango cha Mkude leo?
Kabadilisha mpira.
Manake mwalimu mchaguo lake la kwanza lilifeli.
Lilifeli. Kwa hiyo chaguo la pili la Mkude ilikuwa sahihi.
Kwa mwalimu
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Vipers Uganda. Mipango, unafikiri nini kiboreshwe katika mchezo huo?
Wale tunajipigia tu. Wale tunajipigia, hamna kitu wale. Sasa hawa Casablanca walishacheza mpaka kombe la dunia. Sawa. Walishampiga Yanga hapa goli 6. Sisi leo tuna afadhali goli 3 sio nyingi.
Kwa hiyo baada ya maumivu ya leo kesho mtafurahi.
Kesho lazima tufurahi, goli 3 4 wanakula.
Yaani mwananchi.
Baba kafa na ukimwi, mama ataponea wapi? Kwa heri.
Mchezo wa leo umeuonaje?
Mchezo kwanza ulikuwa mzuri. Unajua Raja ni timu nzuri. Lazima tuseme kweli. Hawa jamaa ni professional, wana wachezaji wazuri. Kila idara wametuzidi. Lakini mimi sina mtu wa kumlaumu. Timu imepambana kadri ya uwezo wao, uwezo tu wa jamaa wana uwezo mkubwa, tumefungwa. Kama vile alivyokuwa anaongea mwenzangu, kuna baadhi ya wachezaji kweli tayari kweli kina Boko kina nani bani tayari washapotea. Ikubwa viongozi, wanachama, viongozi na wenyewe kina Mangungu waelewe Simba wanataka nini. Kama kweli tunataka kwenda hatua ya nusu finali, kwa hili itakuwa ni ngumu sana.
Hivi kocha kitendo cha kumwanzisha Mkude nje na kumwanzisha SAWADOGO. Hivi Mkude kweli amedrop kiasi hicho?
Mimi kwangu mimi nilivyoona alivyoingia Mkude, nimeona Mkude kidogo kidogo, yani mpira ulibadilika tena sana. Huyu SAWADOGO unasema wewe, yani sio si kwa leo game imemkataa. Kacheza ovyo sana, ovyo sana. Ni mzito, hata kukimbia, hana speed, hana nini, shaelewa. Lakini kwa Mkude kweli dimba kaitala vizuri sana. Ni basi tu ni mpira ndo game kwa hivyo. Jamani wazuri, wametuwini, wametufunga, tujipange katika mechi zinazokuja.
Hivi Bareke anacheza pale mbele, John Bocco anacheza pale mbele. Hivi forward za Simba unavyohisi wewe zinaweza zikakufikisha robo finali katika klabu bingwa?
Na maana sababu kina Boko, yani Mungu huu mtashaondoka shehe, unajua lazima tuseme kweli. Kikubwa watu kama kweli wanataka Simba ifike mbali, ifike katika hatua kubwa zaidi, tuwekeze vizuri. Tuwekeze vizuri, tuwekeze vizuri. Tutoe hela, tuwekeze vizuri, wachezaji wazuri. Kama ndo vile blow, tutaishia hivi hivi.
Na nina uhakika mashabiki wa Simba wengi sana kesho mtakuwa Kongo, si ndio?
Bwana, tuangalia game, wakishinda hawa, wakifungwa wara, haina shida.
Bana ndugu yangu bora mwananchi upo hapa.
Naam mzee.
Umeliona pira lililopigwa leo?
Pila leo nimeliona, lakini lazima tukubali jamaa.